Wanajeshi wa Russia na wapiganaji kutoka Wagner, kampuni binafsi ya kijeshi ya Russia, wamekuwa wakijaribu kuuteka mji huo licha ya thamani yake ya kimkakati ya kutiliwa shaka. Lakini wiki iliyopita kiongozi wa Wagner, Yevgeny Prigozhin, alisema kwamba angeondoa wanajeshi wake kutoka Bakhmut tarehe 10 Mei, baada ya kulalamika mara kwa mara kuhusu ukosefu wa silaha. Akisema ndio sababu ya idadi kubwa ya vifo miongoni mwa wapiganaji wake. Hata hivyo amebadili msimamo huku Prigozhin akisema jana kwamba Moscow imekubali kutoa vifaa vinavyohitajika kuendelea kupigana katika jiji hilo. Na sasa Prigozhin ameshutumu kitengo cha kijeshi cha Russia kwa kutoroka Bakhmut. Kimoja cha vitengo vya Wizara ya Ulinzi kilikimbia na kutuweka mbele umbali wa kilomita 2. Lakini tuliweza kulizuia na mshukuru Mungu, aliandika kwenye Telegram. Prigozhin pia amelaumu Wizara ya Ulinzi ya Russia kwa kumpa silaha chache tofauti na walivyomwahidi jana.